Ni Jumatatu nzuri mtazamaji wa Channel 10 ya Septemba 8 mwaka 2025. Bado tunaendelea kuhesabu siku kuelekea Oktoba 29 ambako tutakwenda kufanya maamuzi sahihi sisi kama Watanzania. Habari ya weekend mtazamaji, ni matumaini yangu uko vizuri. Ni matumaini yangu kila kitu kinakwenda sawa kwa upande wako, lakini kama kidogo mambo hayako sawa kwa upande wa afya, pole. Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi uweze kurejea katika hali yako ya kawaida na mwisho wa siku shughuli zako ziendelee kama kawaida. Mimi naitwa Emily Lazarus, niko na Dorcas Ramos, lakini pia tutakuja kujiunga na wenzetu walioko kule Dodoma, ambako nako huko tutakuwa tunasikia kile ambacho nakizungumza kwa siku hii ya leo, mtazamaji wa Channel 10. Kama nilivyokueleza, niko na Dorcas na utamaduni wetu sisi wa Afrika hasa wa Tanzania huwa ni kujuliana hali. Dorcas, habari ya asubuhi.
Salama.
Leo nikashangazwa na ile mvua ambayo iko nje ya msimu, imetokea wapi tena ghafla ghafla alfajiri, lakini ikanyesha kidogo tu. Sasa mwisho wa siku nikasema kwa kweli kama ni nje ya msimu basi hii imezidi
Zile tunaita za kutuliza vumbi.
vumbi.
Ehe, wewe huoni vumbi limezidi?
Sasa sikiliza, au ndo zile wanasemaga za kusafishia mashamba. Ukienda kule Songwe kuna mvua fulani huwa zinanyesha, si ni mwezi wa ngapi, si wa 9 si wa 10, wanakuambia ni kwa ajili ya kusafisha mashamba.
Eh,
Unajua maana kusafisha mashamba?
eh.
Wale ambao walivuna sasa, si waliacha mabua mle, wanapata nafasi ya kwenda kuyatoa yale mabua ambayo yamekauka, wanayachoma moto.
Mhm.
Umeona eh? Wengine wanachokifanya wanayafukia chini, yanatumika kama mbolea pia yale, unajua eh?
Mhm.
Kwa hiyo akija kulima yanakuwa si yameoza, kwa hiyo yanatengeneza rutuba fulani kwenye udongo.
Mm.
Kwa hivyo akiweka mwindi wake pale, ndio maana ukienda Songwe unakutana na ile mwindi likubwa limenenepa jeusi baada ya kuwa la kijani. Umeelewa? Kwa hiyo wenzetu wanajua sana hizo njia za asili pia za namna ya kuweza kufanya.
Umeona
Lakini yote kwa yote tunamshukuru Mungu kwa baraka zake.
kabisa ni baraka. Mvua tunasema sisi Waafrika tunaamini mvua ni baraka, na kama unavyoona hizi ziko nje ya msimu na tunaelekea sasa kwenye msimu wa vuli lakini bado bado kidogo kuanza.
Ni baraka kwa kweli. Ndio.
Kwa hiyo unaweza ukaona masika ilishaisha, mvuli bado haijafika. Hapa katikati zote zinazotokea ni nje ya msimu.
Sawa sawa. Jana tukaona mwezi umekuwa mwekundu ghafla.
Kupatwa kwa mwezi.
Kupatwa kwa mwezi na watu tukaanza kukumbushwa namna geography ilivyokuwa tunasoma. Wengine mimi nikasema nilikuwa mbovu sana kwenye geography.
Mm.
Nakumbuka hata mtihani wa mwisho wa kidato cha 4 nilipata D, nikasema basi tena. Kwa niliushuhudia.
Na Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania TMA walitoa hii taarifa mapema tu kuhusiana na kupatwa kwa mwezi, walionyesha mpaka muda ambao utatokea. Kwa hiyo watu wote ambao waliona ile taarifa jana, tulikuwa tunajaribu tu kuangalia unapatiwa wapi, unapatiwa wapi.
Lakini mwisho wa siku ukapatwa. Mimi nakumbuka hayo matukio ya namna hiyo nishia kushuhudia la ajabu zaidi lile la 2000, unakumbuka?
Eh, mm,
Mpaka story nyingi sana zilizungumzwa, mwisho wa dunia sijui nini.
mm,
Kupatwa kwa jua ile ilikuwa mchana.
mm, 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 mm.
Ala.
Sasa unakuta mara nyingi mi ninavyofikiria kupatwa kwa mwezi kama jana mimi nilivyokuwa pale ndani kwangu, wala sababu tu nilikuwa na hiyo taarifa, kwa hiyo najaribu kutafuta, lakini kama ningekuwa sina taarifa ilikuwa kuko sawa tu, hakuonyesha mabadiliko makubwa, lakini kupatwa kwa jua kunaonyesha mabadiliko makubwa, kwa sababu ni muda ambao unatarajia kuwe labda na jua, unajua afu ghafla unaona hivyo, na sio ile giza ambalo linakuonyesha labda mvua inakuja au yaani ile kuleta mawingu makali au ni kwa hiyo tayari inakufanya unaona kuna nini tena, ndio utaanza kusikia wale wanaojua sasa wanakwambia leo kuna kupatwa kwa jua.
Yeah. Of course. Ghafla unaona giza giza. Naam. Anyway, yote kwa yote ndivyo Mungu aliumba viumbe vyake vyote namna hiyo.
Mm.
Hivyo vitu vyote alivyoumba na viwe na sifa hiyo saa nyingine za kufanya hicho ambacho wanakifanya. Kwa watu tukakumbushiwa sana mmo. Kila status niliyokuwa napita, nilipita kwako nikaona, nikapita kwa rafiki yangu mmoja huko bandarini nikaona, si nani nikaona, nikasema safi.
Mambo ya kuchungulia status za watu hatutaki.
Hakuna namna. Hamna, lakini kwa heri. Ilikuwa ni heri. Karibu sana.
Asante. Kama unavyofahamu, kampeni zinaendelea hapa nchini ambazo zitaendelea mpaka tarehe 28 ya mwezi Oktoba kwa upande wa huku Tanzania bara, na mgombea wa urais kupitia Chama cha Mapinduzi CCM ambaye pia ni mwenyekiti taifa wa chama hicho, Mheshimiwa Dr.
Naam. Naam, naam.
Samia Suluhu Hassan ameendelea kupeperusha bendera katika mikutano yake ya kampeni akinadi sera za chama hicho kupitia ilani ya chama hicho kwa mwaka huu, inaanza mwaka huu 2025 mpaka 2030.
Yeah.
Ehe, kwa hiyo kuna taarifa hii mwanahabari wetu ambaye yupo katika kampeni hiyo ametutumia, nitaisoma kama ilivyo na baadaye tutajiunga naye moja kwa moja kusikiliza yale aliyoripoti yamejiri kule. Mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM Dr. Samia Suluhu Hassan amehitimisha kampeni za uchaguzi za kunadi ilani mpya ya chama hicho katika mkoa wa Iringa kwa kuendelea kuahidi neema kwa wakazi wa mkoa huo. Miongoni mwa ahadi hizo ni pamoja na kuendeleza ujenzi wa miundombinu ya barabara, kuboresha mazingira ya ufanyaji biashara kwa kujenga Machinga Complex katika mkoa huo, lakini pia kuongeza uzalishaji wa nishati ya umeme nchi nzima kutoka megawati 4,000 hadi kufikia megawati 8,000. Tumsikilize mwanahabari wetu aliyoko kule katika kampeni Kisa Mwaipyana kama ambavyo aliripoti taarifa hii hapo jana.
Mara baada ya kuwasili katika uwanja wa Samora hapa mjini Iringa na kupokelewa na umati wa wananchi pamoja na wanachama wa Chama cha Mapinduzi, mgombea huyo wa CCM alihitimisha kampeni za uchaguzi katika mkoa huo kwa kuwaomba wananchi wa Iringa kupitia maendeleo mbalimbali yaliyopatikana katika kipindi cha miaka 5 ya awamu ya kwanza ya uongozi wake katika mkoa huo kumwamini tena na kumchagua kwa awamu ya pili ili aweze kukamilisha mahitaji yaliyosalia katika mkoa huo.
Sasa niwaambie kwamba eneo limeshatengwa ambalo ilikuwa stendi ya mabasi kama ilivyosemwa hapa na mgombea ubunge, na sasa tumeanza taratibu za kutafuta fedha kujenga Machinga Complex ndani ya mji wa Iringa. Nataka niwaambie hili ni hamu yangu nimalize kabla sikumaliza muda wangu wa kazi. Nataka nimalize Machinga Complex ndani ya Iringa na wanangu wale wa machinga, wa mamalishe na wengine wote waweze kufanya biashara zao.
Akielezea mafanikio yaliyopatikana katika mkoa wa Iringa katika kipindi cha miaka 5, mgombea huyo amesema serikali ya Chama cha Mapinduzi CCM imefanikiwa katika nyanja mbalimbali ikiwemo kuboresha huduma muhimu za kijamii, lakini pia kuweka mazingira mazuri ya uwezeshaji wa wananchi kiuchumi, sambamba na kuweka mazingira mazuri ya kilimo kwa wakulima kwa kuwapatia mbolea ya ruzuku pamoja na pembejeo za kilimo.
Niliahidi kufikisha miundombinu ya umeme kwenye vijiji vyote 360 vya mkoa huu wa Iringa. Nataka kusimama hapa niungane na wagombea ubunge kusema tumefanya hivyo. Kazi inayoendelea sasa ni kupeleka umeme kwenye vitongoji ambao kazi inaendelea vizuri. Vitongoji vingi tayari vimepata umeme na kazi inaendelea.
Pia mgombea huyo akatumia nafasi hiyo kuwaasa wabunge na wanachama wa chama hicho kuvunja makundi yaliyokuwepo wakati wa mchakato wa kuwapata wagombea katika nafasi mbalimbali na kuwataka kuwa kitu kimoja.
Nataka nisisitize suala la kuvunja makundi. Uchaguzi, uteuzi umemalizika, waliobahatika kuingia wameingia. Sasa tuvunje makundi, twende kwenye uchaguzi tukiwa kitu kimoja.
Tulikoshwa pia roho zetu pale Kalenga ulipokuwa umeongea vizuri kwamba daraja la Kitwiru utalisimamia ili kuhakikisha linakamilika kwa haraka.
Tumepatiwa miradi mingi sana, lakini Kilolo toka umeanza tumepatiwa zaidi ya bilioni 210 kwa ajili ya maendeleo ya wananchi.
Mtazamaji, hivi ndivyo mgombea wa kiti cha urais kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Daktari Samia Suluhu Hassan akihitimisha ziara yake ya kampeni za uchaguzi katika mkoa huu wa Iringa, akiwaahidi mambo mbalimbali wakazi wa mkoa huu wa Iringa. Lakini wakazi wenyewe tunataka kufahamu ni kwa namna gani wamejiandaa kushiriki uchaguzi mkuu.
Tarehe 29 mwezi wa 10 nipo tayari kwenda kupiga kura kutokana na sera za mgombea wa urais kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi Samia Suluhu Hassan, sera ya kilimo, sera ya elimu, kuongezea mikopo wanafunzi elimu za juu.
Mimi nimejiandaa kama kushiriki kwamba kufuatana mama yuko kwa kazi nzuri anayoifanya, mimi nitashiriki uchaguzi vizuri na kumpa miaka mingine 5 tena.
Mtazamaji, na hili ndo shangwe la umati wa watu waliofurika katika Uwanja huu wa Samora katika mkoa wa Iringa, wakati mgombea urais kwa chama cha CCM Daktari Samia Suluhu Hassan akihitimisha ziara yake ya kampeni za uchaguzi katika mkoa huu. Nikiripoti katika mkoa huu wa Iringa, mimi ni Kisa Mwaipiana wa Channel.
Ndio. Kanifurahisha yule kijana.
Mm.
Kwa umri wake umemwona ni mdogo kabla ya yule mzee aliyekuja kumaliza. Kataja vitu viwili vya msingi sana.
Mm.
Kazungumza kwa habari ya kilimo, anasema amemuelewa sana mheshimiwa kama atakwenda kuboresha mazingira ya kilimo, lakini amezungumzia kwa habari ya mikopo kwa wanafunzi wa elimu ya juu, kwa sababu tunafahamu Iringa pia ni mkoa ambao una vyuo vya kutosha hivi vikuu vya elimu ya juu.
Mm. Mm.
Sasa Mheshimiwa Rais amegusia hilo pia kwamba kama atapata ridhaa basi ataona namna ya kuweza kuwagusa kwa mara nyingine tena hawa wanafunzi.
Mm.
Ukumbuke miezi michache iliyopita au muda mfupi sana uliopita, Dorcas, kama unakumbuka, waliongezewa hawa mzigo 10,000 wanapata nafikiri kwa siku ile ambayo inawatosha.
Mm. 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 Mm.
Sasa Mheshimiwa Rais ameona kwa sababu ya wingi wa wanafunzi na wazazi wengi wamekuwa wakijitoa sana kuwasomesha watoto wao sasa hivi, basi kuna umuhimu tena wa kuweza kuwagusa na kuwasaidia wazazi katika sehemu fulani hivi.
Yeah, sawa sawa. Lakini vile vile amegusia ile suala la kwamba chama kimejipanga kwamba kinataka kuona vyama vya ushirika vinajitafutia mitaji, vijiendeshe kibiashara na vijitegemee. Na akasema baada ya kutambua nafasi ya ushirika katika maendeleo ya kilimo, serikali imechukua hatua kufufua na kuimarisha ushirika nchini. Na katika kipindi chake ni kwamba ameanzisha benki ya ushirika na kuimarisha usimamizi wake kupitia Tume ya Maendeleo ya Ushirika ili vyama vya ushirika vipate mitaji nafuu, vijitegemee na vijiendeshe kibiashara. Lakini vile vile akasema wamejipanga kuvilea vyama vya ushirika na ushirika ndani ya nchi ili mkulima afaidi nguvu na jasho lake.
Sawa sawa.
Na pale Iringa wanacho chama chao kinaitwa Iringa Farmers Cooperative Union. Kwa hiyo ni moja ya nani ambazo vyama vya ushirika ambavyo vinakwenda neema hiyo imetangazwa. Lakini vile vile akagusia masuala ya uchumi na ajira pale mkoani Iringa. Kwa sababu akasema wakati anaingia madarakani mkoa wa Iringa umeongeza viwanda vikubwa na kwamba wakati anaingia madarakani mkoa huo ulikuwa na viwanda vikubwa 24 na sasa vipo 40
Iringa. Du.
vilivyochangia kuongeza fursa za ajira kwa vijana. Na miradi iliyotekelezwa Iringa imelenga kumkomboa mwananchi katika changamoto zinazomkabili na hatimaye aweze kujiimarisha kiuchumi. Na vile vile akagusia swala la umeme kama tulivyomsikia pia kuhusu usambazaji wa umeme. Alisema vijiji vyote 360 vya mkoa wa Iringa vimefikiwa na huduma hiyo na kazi inaendelea kwenye vitongoji, kwa sababu unafikisha kwenye kijiji kwanza ndio uweze kushuka kwenye vitongoji. Na akasema mitaa 189 ya Iringa mjini kati ya 192 ina umeme na makandarasi wanaendelea kwenye mitaa mingine.
Ndio. Ndio.
Japo mwisho kabisa akaelezea kwamba bado wana kazi ya kuongeza uzalishaji wa umeme wa kutosha, ambapo tayari ilikwisha toka megawati 1600 mwaka 2020 na mpaka mwaka huu wameshafikia megawati 4000. Na akasema sasa wanajipanga kuweza kuhakikisha wanafikia megawati 8000 kwa kutumia vyanzo anuwai ikiwemo upepo na joto ardhi. Lakini kwenye masuala ya miundombinu akasema ahadi nyingine, katika ahadi nyingine sasa ilikuwa kwenye miundombinu, ambapo mojawapo akagusia katika kuboresha kiwanja cha ndege cha Nduli, na sasa kiwanja hicho mashirika kadhaa yanatoa huduma ikiwemo kampuni ya ndege ya Tanzania ATCL. Akasema pia aliahidi barabara ya mchepuko kupunguza msongamano ndani ya mji, ahadi ambayo imetekelezwa. Akagusia ahadi ya daraja la Kitwilu hadi Isakuliko. Kitwilu hadi Isakuliko. Akasema daraja hili tumeliweka katika mpango wa TACTIC na mtakapotupa ridhaa, mradi wa TACTIC utakwenda kujenga daraja hilo. Hayo ni maneno ya mgombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi.
Sawa sawa.
Lakini vile vile Mheshimiwa Rais akaahidi serikali kuwa itajenga soko la kisasa la wafanyabiashara wadogo maarufu Machinga ndani ya mji wa Arusha. Na hili alilisisitiza sana, akasema kwamba ni matamanio yake kwamba aone anakamilisha ahadi hii kabla hajaondoka madarakani. Lakini pia Mheshimiwa Rais alichukua fursa hiyo akiwa huko mkoani Iringa kujibu hoja ya nguvu ambayo CCM inaitumia katika kampeni. Anasema kwamba Chama cha Mapinduzi CCM hakidharau chama chochote kinachoshiriki uchaguzi mkuu wa mwaka huu, ambapo kupitia chama hicho mgombea wake alitoa msimamo huo wakati akizungumza na umati wa wananchi katika eneo la Mlowa katika jimbo la Mvumi wilayani, hii ilikuwa ni Chamwino mkoani Dodoma. Na akasema kwamba wanajadili huko kwa nini CCM inatumia nguvu sana wakati upinzani haupo. Akasema Waswahili wanasema anayedharau mwiba ukimchoma mguu unaota tende. Sasa usisubiri mpaka uchomwe na msumari, hapana. Hata mwiba lazima ushughulikie. Kama misumari imelala, hii miiba iliyochomoza na kusimama lazima tuishughulikie ipasavyo. Mwisho wa nukuu ya mgombea huyo aliyoitoa wakati akijibu hoja hiyo.
Sawa sawa. Iringa walitisha.
Umeona eh?
Iringa walitisha. Na nafikiri ametoka amefarijika. Kwanza walichokuwa wanashindana hawa watu kuanzia alivyoacha Njombe akaingia Mgololo Mufindi kule. Umeona ile nyomi. Sasa wale walivyoona kule wa Mafinga wakasema hapana, tutawajibu. Sasa pale alikuwa anapita tu, lakini angalia ule mkutano ulivyokuwa mkubwa. Katoka hapo akaelekea Kalenga ambako aliwanadi pia wagombea ubunge wa jimbo hilo la Kalenga pamoja na Isimani ambao kwa pamoja walikutana pale.
Okay.
Walijazana, lakini akaja akamalizia huku Iringa mjini siku ya jana. Watu waliitika sana. Sera zinaeleweka. Wanachokifanya sisi ya mwaka huu nimekueleza cha utofauti sana. Mgombea anapokuwa ameenda kwenye sehemu kusimama kufanya mkutano, uwe mdogo au mkubwa, hatumii muda mwingi. Anachokizungumza ni kwamba tutafanya hiki, tutafanya hiki. Alafu kitu cha pekee ni kwamba mara hii wale wote wagombea kuanzia ngazi ya udiwani lakini pia hata ubunge, unanadiwa pia na unakabidhiwa ilani ya CCM. Kwamba jamani, mmeona tumempa ilani ya CCM akazungumze tuliokubaliana humu kwenye hiki kijitabu kidogo. Lakini pia kama ulikuwa ufahamu, wakati anawanadi hawa wagombea wa Iringa walikuwa wanapewa na kitabu ambacho kinaizungumza Iringa. Na miradi yake yote ipo kwenye hicho kitabu. Acha ilani ya CCM, kuna kitabu kinachoizungumza Iringa. Kwa hivyo mgombea anakwenda kuisoma ilani ya CCM, lakini pia anaenda kusoma Iringa inahitaji nini na mle ndani kuna nini ndani ya Iringa. Kwa hiyo hawezi kutoka nje hapo. Yaani labda tu kwenye utendaji wake kama akipata ridhaa ya kuchaguliwa, hapo si anaruhusiwa kuwa mbunifu huku kwenye utendaji wake, lakini asitoke nje ya pale. Hicho kitu kinawavutia sana watu na nimeona watu wanafurahishwa sana katika kampeni hizi kwa kile wanachokifanya CCM.
Sawa sawa.
Kila laheri kwa mgombea urais kupitia CCM. Najua anaendelea, anaenda sehemu nyingine tena sasa hivi. Atakuwa na siku 60 nzito za kuzungumza na wananchi. Umeongea kitu kizuri sana na aliwajibu vizuri kwamba kwa nini CCM inatumia nguvu. Ni lazima itumie nguvu kwa sababu hata hao wengine wanaogombea nao wana hoja za msingi.
Okay.
Kama kuna mtu ameweza kutoka na akasema itafika mahali kwamba kila familia itakuwa inapokea 500,000 kwa mwezi.
Okay.
Akiingia kwenye madaraka yeye atagawa heka 5 5 kwa kila kijana. Au ni wagombea wa vyama vya upinzani. Hebu fikiria yule kama atapewa inakuwaje? Kwa hiyo si huoni kama ni hoja ambazo zinawatikisa pia CCM. Kwa hiyo ni lazima watumie nguvu kwenye kuhakikisha kwamba wanawashawishi vizuri wananchi waweze kuwapigia kura.
Kweli kabisa.